Sekta ndogo ya kahawa ina umuhimu mkubwa kwenye uchumi wa taifa letu kwa sababu inachangia takriban asilimia 24 kwa mwaka kwa mapato ya mauzo ya bidhaa za kilimo nje ya nchi, ambapo ni wastani wa asilimia 4 katika pato la taifa. Hata hivyo, pamoja na mchango huo wa sekta ndogo ya kahawa, uzalishaji bado ni mdogo sana, ambapo kwa mwaka wastani wa tani 50,000 huzalishwa, yani za kahawa safi. Hali hiyo inasababishwa na tija ndogo ambayo mpaka sasa mti mmoja wa kahawa unatoa gramu 250 ukilinganishwa na wastani wa gramu 1000 unaotakiwa kuvunwa kwa mti mmoja. Moja ya changamoto iliyosababisha tija kuwa chini katika sekta ndogo ya kahawa ni ukosefu wa elimu na kanuni bora za kilimo cha kahawa kwa hapa nchini. Kwa hii ni changamoto kubwa. Ndugu washiriki, sote tunajua kabisa kwamba kilimo chetu kina mchango mkubwa sana katika maendeleo ya taifa letu. Na taifa kama la Tanzania ambalo asilimia kubwa ya wananchi wake ni wakulima. Jana leo, jana ulikula. Bila kula jana usingeweza kupata nguvu ya kufika hapa. Kwa hiyo sisi sote tunategemea chakula kizalishwe, kipatikane, ndio tuweze kufanya mambo mengine. Kwa hiyo utakuta kwamba usalama wa nchi yoyote ni chakula. Ndio maana kama nchi, kama serikali ya awamu ya tano tumetilia mkazo sana kwenye uzalishaji wa chakula cha kutosha, lakini pia lishe kwa Watanzania ili wawe na afya nzuri. Kwa hiyo hiyo yote inaashiria na inaonyesha umuhimu wa kilimo katika maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Sasa basi, nchi kama nchi, sisi tunasema tuna utajiri mkubwa ambao nchi yetu imebahatika kuwa nao. Sisi tulipokuwa tunaongea leo pale niliwaambia kwenye ule mkutano tuliotoka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimewaambia Tanzania ndio nchi pekee yenye ardhi nzuri na yenye rutuba, kwa sababu wanasema tuna takribani hekta milioni 44.2 zinazofaa kwenye kilimo, lakini kati ya hizo wanasema hekta milioni 29.4 zinafaa kwenye kilimo cha umwagiliaji, lakini hatujafanya vizuri kwenye umwagiliaji. Utakuta kwamba umwagiliaji mpaka sasa hivi nchi nzima kwa skimu zote ambazo zipo tunamwagilia takribani hekta 475. Hatujafika hata milioni 1. Sasa ni lini tutafika hekta milioni 29 zinazofaa kwenye kilimo cha umwagiliaji? Kwa hiyo bado tunayo safari ndefu. Sasa basi, isitoshe tunapokuja kwenye upande wa uzalishaji, sisi tunasema kwa nchi kama ya kwetu ambayo karibu kila zao linafaa, kila zao linaweza kustawi. Wanasema ukiwa na vitu vingi sana unaweza ukafa maskini, kwa sababu kwenye utajiri mwingi watu wanakuwa ni maskini. There is primitive in the midst of abundance. Kwa sababu tuna kila kitu, tunawafanya watu wawe nini? Maskini. Kwa sababu kila kitu unaona unacho, lakini tungekuwa hatuna, pengine tungeweza kuendelea. Ukisoma kwa jiografia, ardhi hii tulio nayo, kila mkoa una aina fulani ya zao ambao tunaweza kufanya. Ukichukua chai watakwambia hii tunaweza kuzalisha tukaongeza uzalishaji. Ukichukua kahawa tunaweza, ukichukua tumbaku tunaweza, ukichukua pamba kila zao linawezekana kwa nchi kama ya kwetu. Sasa historia hii inatuhukumu, inatuambia hatujafanya vizuri katika mazao mengi, hatujafanya vizuri. Ukichukua kwenye chai, uzalishaji wetu ni takribani chai safi ni takribani tani 34.1. Kwa tumeshuka. Kahawa tumeshuka. Sasa hivi tunasema uzalishaji wetu uko kahawa safi tani 50,000. Na mwaka huu ndio kidogo wanasema, rafiki yangu hapo ukimuuliza takwimu anasema tunafikia tani 68,000. Natarajia kufikia tani 68,000. Kwa hiyo uzalishaji kidogo umeongezeka. Lakini mazingira ya kwetu yanatufanya kwamba tuzalishe hicho tu. Ukichukua tumbaku tumeporomoka kutoka tani sijui 100,000 na ngapi, sasa hivi tuko tani chache. Ukichukua mkonge ambao Tanzania ilikuwa inaongoza nchi nzima, dunia nzima, sasa tumeshuka mpaka tuko tani 38,000. Lakini mazingira yanatuwezesha kuongeza uzalishaji. Sasa ukija, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umesema nini kimetokea? Tanzania katika nchi 10 hatumo kwenye orodha, lakini tunasifika kwa kuzalisha kahawa iliyo nzuri. Ni kwa nini? Kwa sababu sisi mfumo tuliokuwa nao wa kuuza kahawa ulikuwa hauionyeshi nchi kuwemo kwenye orodha. Si hivyo tu, hata kwenye korosho hivyo hivyo.
Sisi hatuhesabiki kwa sababu yote tunawauzia wengine, tunawauzia Wahindi, wanaenda wanapaki huko, wanaandika kwamba made in India, made in Vietnam. Nyinyi mliozalisha hammo. Sasa tunasema lazima tufike mahali sasa tubadilishe hali iliyopo. Na katika kubadilisha haya, ili tuweze kufikia, ndugu zangu, tumeona tuanze na mambo yafuatayo. La kwanza tuanze na utaratibu sasa wa kuongeza uzalishaji. Tukishaongeza uzalishaji, tukawa na utaratibu mzuri, tutakuwemo kwenye chati. Kwa sababu kama huna uzalishaji utajiwekeje kwenye chati? Lakini ili tuongeze uzalishaji, lazima tuongeze tija. Tija kwetu hapa kwa kweli tija iko chini sana. Kila zao ukipiga hesabu iko chini. Mimi nimepiga hesabu kwenye pamba kule, wanasema kilo nani ekari moja wanapata kilo 200 mpaka 250 ekari hii moja. Ukipiga hesabu kwa bei iliyopo sokoni ambayo tunauzia, tunanunua pamba ile, maana yake wanapata kati ya shilingi 240,000. Lakini ukienda sasa gharama za uzalishaji ziko shilingi 300,000 mpaka 460,000. Na wataalamu wanasema ili aweze kupata faida kule kwenye pamba anatakiwa azalishe angalau kwa kiwango cha chini kilo 1,000 kwa ekari. Sisi wanazalisha 250. Maana yake wanalima kilimo cha hasara. Hapa tumepata maelezo ya kitaalamu kabisa ya TACRI. Wanatuambia mche mmoja una uwezo wa kuzalisha kilo ngapi? Kilo moja mpaka hadi kilo ngapi? 5. Zile kahawa ya kawaida kilo 5, si ndio? Sisi tunazalisha gramu ngapi? 250. Maana yake kilimo tunacholima ni kilimo sio cha faida. Na ndio maana sisi kama serikali tumeweka mkazo kwamba lazima tutoke mahali tulipo, tuweke mkazo sasa katika kilimo cha biashara. Na tunaposema kilimo sasa ni biashara, maana yake tufanye tathmini ya gharama za uzalishaji, tuangalie kwamba tunagharamia kiasi gani, na ili upate faida unahitaji uzalishaji wako usipungue kiasi gani. Kwa hiyo moja ya eneo ambalo lazima tuliangalie kwa undani sana ni eneo la tija. Sasa miche mingi kwa hapa nchini ni ya zamani ya miaka hiyo. Na nakumbuka kuna miche ambayo nilikuta baba yangu alipanda miaka hiyo, na mimi nimezaliwa nimeikuta mpaka leo ipo. Sasa najaribu kuimagine hiyo miche na ndio maana mimi nilisema kilichonifukuza kwenye kilimo cha kahawa ni nini? Ni ugonjwa ule wa CBD. Kwa sababu kahawa unakuta mnafanya kazi nzuri, mnapiga kopa kwa wingi, mnafanya nini na nini, lakini mwisho wa yote unakuta inakuja inapukutika yote inadondoka chini, kwa uzalishaji unakuwa hauna tija. Kwa hiyo ndugu zangu, ili kuhakikisha mkulima anapata tija, tumekubaliana kwamba lazima tuongeze matumizi ya maarifa, tuongeze zana bora, lakini pia tuhakikishe kwamba sasa kahawa hii tunaiimarisha. Kwa hiyo ili kufikia haya lazima elimu itolewe kwa wakulima wa kahawa nchi nzima. Na hili nafikiri ni mkakati mzuri ambao TACRI mmeanza kuifanyia hii. Moja ya changamoto walizo nazo wakulima, hawana elimu, hawana maarifa, hawana kanuni za kuwaongoza. Kwenye kilimo imekuwa kama ni sehemu ya majaribio, mtu anaweza kaingia tu bila taratibu. Na mimi nimekuwa nikitangaza nikasema, mnatafuta kazi, kazi sehemu pekee ambayo huendi na vyeti ni kwenye kilimo. Wala uhitaji kwenda na bahasha, wewe ni kutafuta tu eneo unalikuta eneo unaanza kwenda kulima. Sehemu nyingine wanakuambia una vyeti gani? Una sifa gani? Tuambie uzoefu wako. Huku kwenye kilimo hatuulizani uzoefu. Lakini hivi unaweza kaendesha ndege bila kufuata kanuni? Hakuna anayeruhusiwa. Huruhusiwi kuendesha ndege bila kufuata kanuni. Lazima kanuni zote uziangalie. Kwenye kilimo tunasema kila mtu aingie. Lazima unapoingia kwenye kilimo ufuate nini? Kanuni. Na mimi niliagiza taasisi zangu zote kwamba lazima mtayarishe kanuni za kilimo bora. Kilimo bora maana yake nini? Kilimo cha kisasa maana yake nini? Kilimo cha kibiashara maana yake nini? Kilimo cha faida maana yake nini? Hii miongozo tunaitaka ili tuwape sasa wakulima, tuwaambie wewe unalima, ulime kilimo cha kibiashara maana yake ni hii, na kimuongoze hapa. Miongozo hiyo bado haijatolewa, lakini TACRI imeonyesha mfano wa kutoa miongozo hii ya kanuni za kulima kilimo bora. Hongera. Kwa hili tutalisimamia, na mimi nitahakikisha kwamba hili sio tu kwenye kilimo cha kahawa, nataka hata kwenye mazao mengine nayo iwe mfano wa namna hii. Na hii inatufundisha kwamba kumbe Ukishika vingi unaweza usifanikiwe. Maana tunao TACRI wameshika kila zao. Sasa hatufiki. Lakini hao wenzetu ambao wameng'ang'ana, wameshikilia kimoja tu kahawa, tunaona na matokeo yake yanaonekana vizuri. Na mimi nafikiri mnafanya vizuri sana, hongera sana. Kwa ndugu zangu, katika mkakati wa serikali sisi tunataka Tanzania tufike uzalishaji wa tani 100,000 miaka 4 ijayo. Ndio mkakati unavyotuambia. Na tukifika tani 100,000 za kahawa safi, maana yake kama ni ile ya parchment sijui itakuwa ni ngapi? Unazidisha kwa ngapi?
Inakuwa 120,000.
120,000 za parchment. Ya maganda
Samahani, inakuwa 125,000. Ya maganda ingekuwa ni mara mbili. Ingekuwa 200,000.
Kwa hiyo tunataka sasa tufike hizo tani 100,000 miaka 4 ijayo. Sasa hatuwezi kufikia hapo. Hatuwezi kufikia tani 100,000 bila kuongeza tija, bila kubadilisha ile miche ya zamani ambayo sasa haikinzani na magonjwa, inashambuliwa na magonjwa, haizai vizuri, ina kila changamoto. Sasa kama TACRI mmefanya kazi nzuri, mmekuja na mbegu zilizo bora 19 kwenye Arabica na ngapi?
Nne.
4 kwenye Robusta. Sasa kwa nini tusitumie hizo? Wataalamu wameshatuambia hizi ndio zinafaa, hizi ndio zinaweza kuongeza uzalishaji. Sasa mtu umeng'ang'ana na gari lako lile la 109. Kila wakati. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna haja, lazima tubadilishe utaratibu na tuweze kufikia hatua ile ambayo inatakiwa. Sambamba na hili, ili tuweze kumhudumia vizuri mkulima, nilipoingia kwenye hii wizara nilitoa maagizo kwenye bodi zetu za mazao. Tunataka takwimu sahihi za wakulima wa kila zao. Wakulima wako wangapi? Wanalima eneo lenye ukubwa kiasi gani? Wanalima miche mingapi ya kahawa? Wanazalisha kiasi gani? Na je, hao wakulima wanahitaji huduma gani zitolewe ili tuweze kuwahudumia? Huwezi kuwahudumia watu sio wajua. Lazima tujue hawa wana ukubwa kiasi. Ndio maana tukaagiza bodi ya kahawa msajili wakulima wote. Mimi nimeangalia takwimu mlizozitoa TACRI hapa mlizohudumia. Mmejitahidi kama ni hivyo. Maana hao wameniambia wakulima wa kahawa nchi nzima wanasema wako 420,000. Sasa nyinyi mmefundisha wakulima karibu toka mmeanza 201, 201,000, si ndio?
Ndio.
Kwa takwimu zile 201,000 mmesogea. Lakini tungetamani wakulima wote wafundishwe. Na nyinyi bodi tunataka mtupe takwimu sahihi. Na hilo hatuna mjadala nalo. Tunataka kila zao tujue. Ndio tutaweza kuwahudumia, ndio tutaweza kupanga malengo yetu vizuri. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana TACRI kwa kazi nzuri mnaoifanya. Na hapa nimeambiwa mmefikia hatua mbalimbali mlizochukua kama nilivyosema hapo. Kwanza kuwaelimisha wakulima katika kipindi cha miaka 18, na mmewaelimisha wakulima wengi. Mnasema mmesambaza vipeperushi 218,311 wenye elimu ya kilimo bora. Vipeperushi hivyo ni vizuri sana, ni muhimu vikafikia. Na hapa tukizindua, tutatamani kuona kila mkoa wanakolima kahawa vipeperushi viwafikie ili waweze kufuata hizo kanuni bora za kilimo cha kahawa. Lakini pia mmetengeneza mashamba darasa yapatayo 1632, mmetoa mafunzo kwa maafisa ugani wapatao 12,184. Mmeweza kufanya kazi ya kuanzisha na kuimarisha mtandao wa vikundi vya wakulima 257, na pia mmeweza kuwafikia wakulima hao ambao ni 401,000. Kama mmefikia hapo, mmesogea sana. Tuna imani kabisa tutaweza kufikia malengo. Kwa hiyo basi nitumie nafasi hii, hivi vitabu vya kanuni bora na mitaala ya ufundishaji ambao ni muhimu sana. Tunakuwa na kanuni bora, lakini tunataka pia wakulima wafundishwe, maafisa ugani wafundishwe, na uhakika maafisa ugani walio wengi, wengine walisoma zamani, wengine hawakusoma haya, walisoma kipindi hicho CBD ndio ipo huenda. Mimi sijui. Kanuni zimebadilika na wengine hawajaenda hata refresher course. Kwa hiyo wale hawawezi kutoa utaalamu unaotakiwa. Njia pekee ambayo lazima tuifanye ni kuhakikisha sasa tunawapeleka, tunawarudisha darasani, tunawafundisha kidogo kwa siku mbili tatu, ili waweze kutoa kile kinachostahili kwa wakulima. Na hilo mimi nimejifunza sana katika hilo, na hilo naliheshimu kwa sababu yupo baba wa taifa la Singapore, Lee Kuan Yew. Lee Kuan Yew alipokuwa ni waziri mkuu wa Singapore, wenzetu wanatumia waziri mkuu kama ndio head of state, Aliongoza ile nchi akafika mahali akasema akili yake ilifika mahali ikawa imegota. Sasa yeye anatumia msemo kwamba ili aweze kuongoza nchi vizuri ilibidi aende kurecharge brain. Akaenda Harvard kwa miezi 3 kurecharge. Sasa wewe rafiki yangu, wewe uliyesoma miaka hiyo, kwa nini usiende kurecharge? Lazima urecharge. Lazima uongeze maarifa ili uweze kuendana na mahitaji ya leo. Utafiti umefanyika, ugunduzi mpya umefanyika, mbinu mpya zimepatikana, ni wapi umejifunza? Lazima ujifundishwe hivyo vitu ili uweze kutekeleza hayo majukumu vizuri. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kuwaomba hawa maafisa ugani wafundishwe namna ya kuimarisha uchumi wetu, namna ya kuhakikisha kwamba sasa tunakuwa na kilimo kizuri cha kahawa, namna ya kuhakikisha tunapata miche iliyo bora, namna ya kuandaa mashamba, namna ya utunzaji wa kahawa. Na hapa tulikuwa na changamoto kubwa sana kwenye utunzaji wa kahawa. Watu wengine wanachukua hata magunia yale ya sulfate zile za mbolea, wanachukua ile kahawa ambayo umevuna anaweka mle. Sasa wale wanaokuja kuonja na kuona ubora wa kahawa wanasikia harufu ya kemikali za mbolea. Kwa hiyo hiyo ina maana ubora wa kahawa unafanya nini? Unashuka. Sasa hii elimu lazima tuwaambie wananchi, tusipowaambia kwa kweli hii hali inakuwa ni mbaya. Lakini pia mmenifurahisha, mnasema lazima tupime udongo, urutubishwaji wa udongo, udongo na viasili gani, ni vipi vinakosekana, vipi ni vizuri, vipi vinatakiwa viwepo, ili tuweze kutumia mbolea sahihi na vitu vinavyohitajika sahihi katika kila ardhi ya udongo. Na hili ni muhimu sana. Ndio maana tumewaagiza hata taasisi zetu kuhakikisha kwamba kila wakati wanapima ardhi tuliyo nayo. Hayo tumekubaliana na hayo tutaendelea kuyasimamia. Lakini pia nimefurahia kwamba mmeweka mkazo katika kudhibiti visumbufu vya mimea ambao viko kwenye kahawa. Na hili mmewekeza nguvu nyingi sana. Nikiangalia budget mlio nayo na mnayoyafanya, naona mnayoyafanya ni makubwa kuliko hata budget mlio nayo. Labda mmefika. Lakini mnafanya vizuri sana. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba kwa kweli mnafanya vizuri kwenye hii, muwafundishe wananchi namna watakavyoweza kuvuna, uvunaji ulio bora, usindikaji ulio bora, lakini usafirishaji wa kahawa, masoko ya kahawa na vikundi vya wakulima, utunzaji wa kumbukumbu sahihi za uzalishaji, ili tuweze kuhakikisha kwamba sasa katika wakati wowote tunaweza tukapiga hesabu tukajua tumepata faida au tumepata nini? Hasara. Kwa sababu mali bila daftari kwa kweli huwezi kujua kama inalipa au hailipi, si ndio? Hicho ni kilimo cha mazoea. Sisi hatutaki cha namna hiyo. Tunataka kwamba watu wabadilike, wahakikishe wanatunza kumbukumbu zote zinakaa vizuri. Lakini sambamba na hilo, sasa hivi kuna mabadiliko mengi ya tabia ya nchi. Inaathiri hata sasa hivi mvua zinanyesha, hatuna uhakika kama hiki ndio kipindi chenyewe cha kupanda, maanake mvua zimeanza. Sasa watu wanasema tupande au tusipande. Tunataka sasa hivi tuunganishe sasa kilimo chetu na wenzetu wa hali ya hewa, watuambie hii mvua wanaoiona inanyesha itaendelea, wanatushauri tulime au tusilime. Lakini pia tuchukue hatua za tahadhari za kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi, na hii itatusaidia sana. Lakini lingine la muhimu, na sisi kila unachozalisha unazalisha kwa ajili ya binadamu. Cha kwanza lazima uonje wewe. Haiwezekani uko jikoni unapika huonji kama imeiva, alafu unataka kupakua, utapakuaje? Maana yake nini? Tuanze tabia ya kunywa kahawa wenyewe, sio tufikirie tu kuwauzia watu. Kunywa hawanywi. Mimi nimewaangalia sana leo hapa, watu wote wanasema naagiza, naomba chai. Hapa hatuna chai, tuna kahawa. Mimi nitaka kila mtu aagize kahawa. Sasa watu wanaagiza chai. Ina maana tuko kwenye kahawa lakini mawazo yako kwenye chai. Sasa hii tabia sio nzuri. Kila mahali uendane na mazingira uliopo. Mimi nakumbuka siku moja nilienda pale Arusha nikawa na wazungu fulani. Anasema, yeah, I want to test something. What is it? I want to drink Kilimanjaro. Why Kilimanjaro? Because there is a highest mountain, Kilimanjaro. And I'm in Tanzania. Kwa lazima ninywe. Kwa hiyo yeye anakunywa kwa kutumia hilo jina. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nataka tutumie sasa utaratibu huu kwamba kwanza tupende tulicho nacho cha kwetu. Ukikipenda cha kwetu ndio sasa uje kile, ukikosa cha kwako ndio uende kitu ambacho hunacho. Sasa wengine mnafurahia vya ng'ambo, mmeacha cha kwenu. Vya ng'ambo hawakufanya kazi. Walifanya kazi, waliinvest, ndio wakaja na vitu vizuri. Na sisi tuanzie kunywa wenyewe. Kwa hiyo hilo itatusaidia sana. Na mimi nataka kutumia nafasi hii hata wakulima popote nitakapokwenda, nitawahamasisha waanze tabia ya kunywa kahawa. Wanywe kahawa kwa afya. Na kahawa hii ukinywa ina manufaa mengi.
Mengine sitayasema, lakini kasome kwenye mtandao, ina manufaa mengi sana. Sasa mwanze kunywa, ukinywa una uhakika na kazi yako utakayoifanya. Sasa watu hawanywi, hamjui tu.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.